Na kumkera Allah. Hebu tuangalie wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaat imra'atun faqalat, alikuja mwanamke kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna libnata arisan, hakika mimi binti yangu mimi ni arusi, anataka kuingia katika harusi. Aswabatha hasbatan, yamempata maradhi, fatamarraqa sha'ruha, nywele zake zikawa zinadondoka dondoka kwa hayo maradhi aliyoyapata. Akamuuliza Mtume, afa aswilhu, je, ni muunganishe na nywele nyinginezo? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni muunganishe? Faqala, Mtume akasema, laana Allahu alwasila, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na yule ambaye mwenye kuunganishwa nywele. Wote hawa wameingia katika laana. Kwa hiyo kule kuwa katika harusi haijawa sababu kwamba mtoto wako ukamtie manywele ya bandia, haijawa sababu kwamba mtoto wako ukamuunganishe nywele, haijawa sababu wewe mwanamke kwamba ndio ukajitie makope yale mafeni, haijawa sababu kwamba wewe mwanamke ndiyo unyowe na uchonge nyusi zako. Haikuwa sababu wala haikuja ruhusa kwa kuwa ndiyo tuko katika sherehe. Ndugu zangu katika imani, na sisi wanaume humu ndani msikitini tujitahidi sana tuwasimamie sana wake zetu katika jambo hili. Imekuwa sasa wanawake wanajipamba kupita kiasi, wanapita mitaani. Mwanamke anaruhusika kujipamba, tena ni uzuri haswa mwanamke awe mtundu katika kujipamba, awe na kila staili za kujipamba, lakini asiyafanya na yanayomkera Allah. Lakini je, kujipamba huko iwe ni kujipamba gani? Ajipambe apite barabarani, wanaume wanamuona, ajipambe na kuvaa vivazi vilivyokuwa sio vizuri katika jahari nasi. Mwanamke ameruhusika ajipambe kwa ajili ya mumewe ndani, sio ajipambe kwa mambo mengineyo. Akijipamba vinginevyo atapata madhambi makubwa. Wanawake tujitahidi sana kulifikiria hili katika maharusi yetu, isipelekee tukaweza kumkera Allah. Kwa hiyo hairuhusiwi kuvaa mawigi wala kusukia nywele wala kuunganisha kwa sababu yoyote ile itakayokuja. Lakini pia vile vile Mtume anasema walwashimatu walmustawshima, na vile vile Mtume na Allah amemlaani yule ambaye mwenye kujichora tatu. Hii sana ni wanaume wanapenda kujichora, wakiiga wale wachezaji wa mipira, wakiiga watu wa magharibi. Walmustawshima walwashimatu walmustawshima, yule ambaye mwenye kuchora tatu na yule mwenye kuchora wote wamelaaniwa. Sasa ndugu zangu, tujitahidi tusichukue tamaduni za kimagharibi. Mambo haya ni haramu. Dini yako inakukataza, sio kila unaloliona wanalifanya wazungu na we ufanye. La, liangalie, je, linakwenda sambamba na maadili ya Uislamu? Ikiwa haliendi sambamba, liache hilo ndugu yangu, litakuletea matatizo. Allah amewalaani wenye kuchora matatu, wale ambao wachoraji na wenye kuchorwa. Wala usije ukatafuta sababu hiyo, hailifai. Muislamu usifanye hivyo. Lakini pia vile vile wale ambao wenye kujitengeneza katika mitengenezo isiyofaa, wanaume wakakata mikato ya panki, wakachonga chini, wakaacha nywele juu, ni haramu, haikubaliki kufanya hivyo. Amewalaani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli hizi ni miongoni mwa dhambi zilizokuwa kubwa, inatupasa tuziwache dhambi hizo. Kwa kumalizia, pia kuna jambo ambalo tunalichukulia ni la kawaida tu, lakini jambo hilo ni kubwa, haswa pia tunalielekeza kwa ndugu zetu wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza ya kwamba Laana Allahu mra'atan, Allah amemlaani mwanamke, batat, anailala, wa zawjuha alaiha sakhitu, na mumewe amechukiwa naye. Hapa kwa kweli pana maneno marefu, kwa sababu haya mambo katika jamii ndio yamekisiri. Kila kesi utakayoipata mume kwa mkewe, hanipi haki zangu, ana ni dhulumu. Mwanamke yoyote yule, kama ilivyokuja riwaya, atakapotakiwa na mumewe kwa ajili ya kufanya ibada, na laitu angalikuwa wanafahamu wanawake hili jambo ni la ibada, tena thawabu zake nyingi mno. Mtume anapigia mfano kwa kusema pale ambapo mume atakapokwenda na mkewe wa kisheria katika kitanda chao, wakafanya tendo la jimai kwa raha zao, thawabu wanazozipata ni kama kwamba wameingia katika vita vya jihadi, vita vya Waislamu na makafiri, wanapigana wakawaua makafiri 1000, thawabu nyingi mno. Sasa mwanamke atakapotakiwa na mumewe kwa ajili ya kufanya tendo hilo la kisheria, akakataa mwanamke bila ya udhuru wa kisheria, hayuko katika siku zake za hedhi wala si mgonjwa, akamwambia tu mumewe, mie sijisikii, basi ajue mwanamke huyo atakapolala usiku wake wote ule, malaika wanamlaani, wanamwambia laanatullahi alayki ya Fatima, laanatullahi alayki ya Aisha, laanatullahi alayki ya Rukayya. Kwa hiyo analaaniwa usiku wote ule mpaka inapambazuka wakati wa asubuhi, na akitakiwa asubuhi pia vile vile akakataa, analaaniwa mpaka inafika wakati wa jioni, anaenda katika laana za Allah. Kwa hiyo tujitahidini sana kuweza kujiepusha na dhambi hii ya kulaaniana, isipokuwa kwa wale ambao nasu ya kisheria imekuja ikawalani, kwa wao hakuna tatizo juu ya hilo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani, haswa wanawake, tuweze kuziepuka hizi dhambi za kwenda katika masaluni tukaunganisha nywele, kujipamba tukapita mitaani, hairuhusiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ainin zania, kila jicho ni lenye kuzini. Walmar'atu, na mwanamke atakapojitia manukato akajipamba akavaa nguo zake zile, famarrat ala rijali, akawa anapita njiani wanaume wanamuona, fahiya zania, anahesabika amezini. Ikiwa huyo anatoka hapa maeneo ya hapa anaelekea darajani, kavaa nguo zake za kumbana zinamuonesha miili yake, kajipamba, kila mwanamme atakayemuona kutoka pale alipomuona akamtamani mpaka kule darajani, anahesabika huyo mwanamke kazini na wanaume wote. Sasa hebu angalia ni watu wangapi utakutana nao. Ndugu yangu, jitahidi nguo zako ambazo za kushawishi zivae ndani kwa mumeo. Unapokuwa kwa mumeo umeruhusika kuvaa nguo zako zote kabisa, na hili ndio tulitekeleze ili kuweza kuzidumisha ndoa zetu insha Allahu taala. Tumwombe Allah atuafikishe katika kutekeleza ya kheri na kuacha yale yaliyokuwa ya shari, ili tupate radhi zake na tupate daraja iliyokuwa nzuri, na atuondoshe hapa ulimwenguni hali ya kuwa katuridhia, kwani yeye Allah ni mweza na mkadiriaji wa kila kitu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah Kwa kila hali, kwa kila namna, tuseme alhamdulillah. Kwa kweli Waislamu, kuna amri ambayo amri hiyo hatuitilii mkazo. Aliambiwa Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kukamilisha kunyanyua zile kuta za Kaaba kama ilivyokuja katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id wa Ismail, wakati ambapo Nabii Ibrahim aliponyanyua zile kuta za Kaaba, wakaijenga ile Kaaba kwa yale yaliyotokea yote, kumwacha mwanawe pale Makka likiwa ni jangwa tupu. Alipokuja akarejea, wakayafanya hayo, Allah akamwambia Nabii Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, waite watu, watangazie watu kuhusiana na hii ibada ya hija. Ndugu Waislamu, nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo tatu kwa watu wote na nguzo mbili kwa wale wenye uwezo, hija na zaka. Uwezo upi? Wa kuweza kwenda kule Makka, wa afya, wa mali, ukenda kutekeleza ibada ya hija. Watangazie watu ibada ya hija, watakujia hali ya kuwa kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na juu ya wanyama wamewapanda, ya atina min kulli fajjin amir. Waislamu, hili ni deni la Allah kwa wale ambao wenye uwezo. Insha Allah, ndugu zetu hivi karibuni walirudi hija, na tayari sasa tumeanza maandalizi ya hija ya mwakani, mwaka 1446, mwaka 2025. Nguo ya kesho inafuliwa leo. Usije ukasema bado muda upo, bado muda upo. Tujitahidi sasa kutekeleza hili jambo kwa kufanya maandalizi. Kwa hiyo wana Furqan tayari tumeshaanza kufanya usajili wa mahujaji wapya, na alhamdulillah watu wamepata mwamko na wanaitikia sasa. Kuna ambao tayari wameshalipia kesh, kuna ambao tayari wametanguliza nusu, kuna ambao tayari wameshachukua fomu kwa ajili ya ibada ya hija. Sasa tunawakaribisha Furqan Haji wal Umra katika kutekeleza ibada hii ya hija, na karibuni kwamba tutaanza mafundisho madogo madogo mapema mapema, kwa sababu ibada ya hija inatakiwa isomwe na ijulikane. Kwa tunakaribisha watu kwa kuja kujisajili insha Allah, na wanaweza kulipia kidogo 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 mpaka wanakamilisha na wanatekeleza ibada hiyo ya hija. Tumwombe Allah tuafikishe ili sote tuwe mahujaji katika mwaka unaokuja, tukapate kuona ibada ya hija na tukapate kumtembelea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.